Wakazi wa Tumbatu Jongowe wamechukizwa na kulaani kitendo kinachofanywa na baadhi ya watu wachache wa kijijini hapo kwa kusambaza video mitandaoni inayoonyesha kufurahishwa kwa mwakilishi wao kukosa uwaziri baada ya kutangazwa baraza jipya la mawaziri na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wananchi hao wamesema kuwa kitendo kilichofanywa na baadhi ya watu hao wamewavunjia heshima wanajongowe nzima pamoja na viongozi wao. Kupitia hayo ndipo walipoamua kupaza sauti zao kwa kulaani na kukanusha maneno yanayosambaa katika mitandao ya kijamii.
Tunalaani tena tunalaani sana, na tunalaani kitendo ambacho kimefanyika jana dhidi ya udhalilishaji wa kumdhalilisha kiongozi wetu ambaye bado ni nguzo katika jamii ya Jongowe yote nzima. Wanajamii wa jamii ya Jongowe tumesikitishwa sana na tumehuzunika sana kwa tukio kikundi kilichofanya jambo lile la kumkashifu kiongozi wetu pamoja na kuikashifu jamii ya Jongowe kwa ujumla. Kwa kweli tunasikitika mno na hatukuridhika nacho, na tutalani na tutaendelea kulani kitendo kile dhidi ya kikundi ambacho kinajiita bungeni kufanya kukinasibisha na jamii ya Jongowe. Kwa kweli hatuko razi kabisa kabisa, hatuko razi.
Haya yametokea kutokana na watu kuwa na idea ya siasa ya usawa. Huko nyuma kabisa watu walikuwa na mawazo ya kuwa wanajongowe wote wapo kambi ya upinzani, na ndio maana kila linalofanyika huwa linanasibishwa na ujongowe. Sasa kitu ambacho kinatuathiri sisi ni watu kutokusoma alama za nyakati. Sasa hivi tuna siasa ya vyama vingi, kila mmoja ana uwezo wa kwenda kujiunga pale anapopataka. Sasa yakitokezea mambo kama haya ambayo yameandaliwa na watu maalum, hayatakiwi kunasibishwa na ujongowe. Tuelewe kuwa Jongowe kuna vyama vingi, kuna vyama vya upinzani na kuna watu ambao wana chama tawala. Sasa kwa mambo ambayo yanawakashifu viongozi wa CCM, ni ukweli kabisa wana CCM hawakuhusika hata kwa 1%, na hilo tunatakiwa tulijue vizuri. Video ambayo ilitoka jana haina mnasaba wowote na vijana wote wa Jongowe. Ni video ambayo ipo imetengenezwa na baadhi ya watu ambao wao ni miongoni mwa watu ambao wanapinga maendeleo ambayo yanaendeshwa na Chama cha Mapinduzi kupitia shehia ya Jongowe.
Amefanya katika kipindi chake cha uongozi chote alivyokuwa mwakilishi, matendo ambayo yametunufaisha sote wanajamii wa Jongowe. Lakini pia katika masuala kama yale ya jana ambayo yamewajumuisha katika kutangazwa, yamewajumuisha hata wanafunzi, basi kwa kweli ni kitendo ambacho kwa upande wangu kinanisikitisha sana, kwa sababu wanafunzi ni watoto wadogo, bado tuwaache waendelee na elimu, kutafuta elimu. Lakini pia katika masuala kama yale, ningewaomba sana wanajamii wenzangu tukaacha kukubali shawishi za wenzetu wengine, hata kama wa nje ya Jongowe. Ninachokiamini kwamba yale yametokana tu si utashi wetu wana Jongowe, lakini ni shawishi ambazo zinatokana na upande mwingine ambao unatusukuma kutaka kutuchafua na kumchafulia kiongozi wetu. Ukweli Mheshimiwa Haji Omar kafanya mengi mazuri ambayo yananufaisha jamii yote, takriban jimbo nzima na hata taifa, tukiamini kwamba uwepo wake si kwa sababu tu ya uwaziri, lakini kwa kuwa amechaguliwa kuwa ni mwakilishi, ana haki ya kutafuta ya kuwafanyia wote ambao walomchagua na wasiomchagua, kwa sababu anakuwa ni mwakilishi wa watu.
Kuichafua jamii yetu ya Jongowe kutokana na watu wamefurahia ile swali si jambo sahihi, na kutokana mimi kuwa ni kama mwanajamii, kitu ambacho sijakifurahia, na sio mimi tu, hata wanakijiji wenzangu hawajafurahia na kile kitu, kwa sababu mheshimiwa wetu kama anafikisha nini ile video imesambazwa kutokana na nini, kumkashifu mheshimiwa wetu pamoja na kuichafua jamii yetu ya Jongowe. Wanaona kama ni kuisafisha au nini, lakini si katika kitu cha maendeleo, bali ni kuichafua Jongowe yetu, na hasa ilikuwa ni lengo la kumchafua Mheshimiwa Haji Omar Kheri. Lakini tunachoamini sie, mheshimiwa wetu tunampenda, tunamjali na tunamthamini kwa sababu alifanya maendeleo mengi makubwa sana katika Jamii yetu, katika jimbo letu na hususan katika shehia yetu ya Jongowe.
Risala fupi iliyosomwa na mmoja wa wakazi wa kijiji hicho ameeleza maendeleo yanayofanywa na baadhi ya viongozi waliowachagua, hususan mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Haji Omar Kheri, ikiwemo sekta ya elimu, afya, maji pamoja na michezo.
Sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwakilishi amekuwa mstari wa mbele katika kushajiisha jamii yetu juu ya maendeleo ya elimu kwa vijana na watoto wetu. Vile vile amekuwa akishiriki moja kwa moja kusaidia ujenzi wa madarasa, upatikanaji wa vifaa na hata kambi za wanafunzi. Kutokana na hayo, shehia yetu imekuwa miongoni mwa shehia zinazofanya vizuri katika mitihani ya taifa, kiwilaya na mkoa. Kwa upande mwingine, tunawashukuru na kuwapongeza viongozi wa wadi, jimbo, wilaya, mkoa na taifa kwa kututhamini na kutuamini, kwani wamekuwa wakishirikiana nasi katika ujenzi wa madrasa, nyumba za ibada, sherehe za maulidi na vifaa vinginevyo. Sisi ni mashahidi juu ya ushiriki wao kila mara tunapowaomba kushirikiana nasi katika mambo hayo. Katika sekta ya maji, kisiwa cha Tumbatu kwa miaka mingi hakikuwa na maji ya uhakika. Wananchi walitegemea maji ya mvua kama ndio chanzo kikuu cha maji. Pia bonde la Mzinga lililopo ng'ambo ya pili limetegemewa kuwa ni chanzo kingine cha kupata huduma ya maji, maji ambayo sio salama kwa afya ya binadamu. Kwa kutambua hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ilianzisha mradi wa kusambaza maji safi na salama kutoka Donge Kipange hadi Tumbatu. Mradi huu ni mkombozi kwa wananchi wa Tumbatu na maeneo mengine yanayotegemea kisima hicho. Wananchi wa Tumbatu hasa Jongowe, tuna wajibu wa kuwashukuru viongozi wetu akiwemo mwakilishi wetu Mheshimiwa Haji Omar Kheri kwa kuhakikisha kuwa huduma hii inapatikana kwa ufanisi siku zote. Hali hii inatuwezesha kuwa na utulivu na tunaendelea kufanya shughuli zetu za kujitafutia riziki bila ya hofu. Aidha, shughuli za kiibada zinafanyika kwa utulivu mkubwa. Katika sekta ya afya, afya ni uhai. Kila mwananchi anahitaji kuwa na afya njema ili aweze kufanya shughuli zake alizojipangia. Katika kisiwa cha Tumbatu miaka iliyopita, huduma za afya hazikuwa nzuri kama ilivyo lengo la mapinduzi ya mwaka 1964 na zinavyoelekeza ilani za uchaguzi za CCM kwa miaka tofauti na sera ya afya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliendelea kuimarisha huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya vipya na nyumba za madaktari hapa Jongowe. Kupitia vituo hivyo, wananchi wanaendelea kupata huduma za afya na vifaa tiba wakiwa hapa hapa na katika mazingira yaliyo mazuri ikilinganishwa na hapo awali.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Jongowe Bimiza Al Sharif ameendelea kukilani kitendo hicho pamoja na kuwataka wakaazi wa Jongowe kuwa wastahamilivu katika kipindi hichi pamoja na kuendelea kudumisha amani. Pia ameeleza katika shehia yake hakuna mtu yoyote aliyelala porini baada ya kumaliza uchaguzi wala kuhatarishiwa maisha kama inavyoeleza katika video zinazosambaa mitandaoni.
Nikuambia wananchi wangu wa Jongowe kwa kuwa uchaguzi umekwisha na uchaguzi tumeufanya kwa salama na amani. Hivi sasa nawaambia wananchi wangu kwa kuwa kila mmoja aendelee na shughuli zake bila ya hofu, bila ya kuhisi vitisho, afanye shughuli zake kwa amani. Tumefanya uchaguzi kwa salama na hakuna mtu ambaye kakwazwa na uchaguzi huo. Kafanya uchaguzi na baadaye karudi nyumbani, kenda kafanya shughuli zake. Ninachosema mimi, hakuna ambaye pengine anapata vitisho ikamfikia hadi ya kusema pengine akalale msituni. Sina taarifa ya mtu ambaye analala msituni mpaka sasa. Kama zingekuwepo taarifa, basi mie kama sheha, basi taarifa hiyo ningekuwa nayo na tayari ningekushaipeleka kwa wakubwa zangu wakaja wakaifanyia kazi. Lakini taarifa kuwa kuna mtu pengine anapata vitisho ikampelekea pengine akalala msituni, hiyo taarifa hii sina. Kwa hiyo nawaambia wananchi wangu watulie, waendelee na shughuli zao bila ya kubughudhiana, kwa sababu Amani ikitawala basi inatulinda sote, lakini amani ikichafuka basi sote tunakuwa hatuna amani katika nafsi zetu, hatuna na amani katika nyoyo zetu, lakini pia hatutakuwa na amani mpaka majumbani mwetu. Tutakimbia watoto, tutakimbia na mama zao, tutakuwa hatuna furaha ya nafsi yetu. Kwa hiyo jamani, na laani na kilaani kitendo kilichofanywa jana tarehe 20 mwezi wa 11 2020 ambacho kilifanywa na kikundi fulani kwa ajili ya maslahi ya watu fulani, kutoa kashfa, kumkashifu kiongozi wetu